Sababu ujumbe ambao Mungu amenipa siku ya leo, na ujumbe huu unasema set the record straight. God is not finished with you. Rekebisha kumbukumbu. Set the record straight. Rekebisha kumbukumbu. Set the record straight. God is not finished with you. Weka, rekebisha. Unajua wengi hapa tumekuwa katika maofisi na kuna wakati kuna kuwaga nasikia wale wanafanya ukaguzi, the auditors wanapokuja. Mimi sijai kuwa audited, lakini nasikia kuna wale wamekuwa, labda ndugu yangu my brother Elder Mushai can give us more details. Wakisikia auditor wanakuja kuangalia kampuni, hawalali, si ni kweli ndugu? Wanaweka makaratasi, wanaweka record straight. Kama kuna receipt ilikuwa mahali wanaileta. Amaje mama Mwendo? Si ndio wanafanya wale wamefanya makampuni. Unaambiwa si bring all the documents. Put your record straight. Yaani ionekane ni nini inaendelea. So unakuta mnaleta inaleta vitu nyingi. And no, mnaleta ndio iwe record iwe na unajua hiyo record haikuwagi ati mambo ya kesho. Record ni vitu zimepita. Maana uitishwi, auditor hakuja kuuliza utafanya nini next year, anakuja kuuliza ulifanya nini last year yote. From kama sasa mwezi huu tuna file. By the way, watu wako na file returns center. Siwaambie they're supposed to file returns. Si serikali inasema kama ulikuwa PIN number. Kama uko na PIN unatumia, ulichukua ukichukua bank, sijui ni bank account. Na unajua wengine wetu hawa hawafanyi returns. Wanasema hawafanyi kazi. Na serikali kila mwaka usipofile return yako wanakulipisha ngiri ngapi? Ngiri 2. Labda wewe sasa umekaa hapa, uko na deni ya serikali labda ya pesa mingi. Kama hujai file return na ulichukua PIN, kila mwaka wanakuitisha, wanakudai ngiri 2. Na ile siku wataamuka na mguu mbaya, si watakujia? Watakujia na watu watakwambia ulikosa kufanya nini? Returns. So Max wanafanya by June 30. Sijui kwa nini imekuja. Kwa hivyo by June 30 uende kwa cyber ile iko karibu na wewe ufile returns zako. Useme una kazi, hata kuna zero return. Na ndio usifanye chochote, waambia tu na kitu ulipata. Lakini kama ulipata wewe ufanye lako, si ndio? Lakini usipofanya return, ngiri 2 watakudai kila mwaka na kuongeza na inakuwa na interest. So uko na deni ya pesa ngapi? Anyway, that was nisema record, si ni kweli? Wanakuuliza mwaka uliopita ulifanya kazi gani? Una mapato gani? Sasa wewe rekebisha kumbukumbu yako. Sasa unaambiwa kwa sasa hatuko kwa Kenya na KRA. I'm not an agent of KRA by the ama si mimi si wao, lakini kitu imenikumbusha tu. Lakini nasema hivi kwa sababu mpendwa, siku ya leo tunaposema turekebishe kumbukumbu zetu, kwa sababu Mungu bado anafanya kazi ndani yako. God is still working, is not finished with you. Ni kwa sababu wakati mwingi wapendwa, unakuta kwamba Mungu anapotuma neno hili siku ya leo, ni kwa sababu watu wengi wanakuwa write off. Unajua kuambiwa hakuna kitu utaweza fanya, unakuta zile hali uko nazo zimekuwa inakuonyesha kwamba umekataliwa, kwa sababu mazingira yanaweza kukukataa, hata environment ikwambie sisi hatuendi na wewe. Hata wanakuona sasa watu waweza kusema vibaya, wakuoneshe wewe bado wewe hakuna unaloweza kulifanya. Hata makosa yetu inaweza kuwa ya kwamba kuna inatufanya tufikiri safari yetu imekwisha. Labda umejaribu jambo ukaona hukufaulu na ukafika mahali ukasema it is over. Labda ulijaribu na hukufaulu, lakini nasema ya kwamba hivi leo Mungu anasema hivi, urekebishe kumbukumbu lako. You have to put your record straight. Record ni mambo yaliyopita. Wacha niturudishe hapo. It's not about what is before you. It's what has been behind you. Urekebishe kumbukumbu yako. Kwa sababu bado Mungu hajamaliza kazi ndani yako. There's still more God can do with you. Kwa sababu watu wengi wanajua makosa yako, lakini hawajui ushuhuda wako. They may know your faults. They may think, oh, they know you umejaribu, lakini hawajui ushuhuda wako. They may know. Even wanasakumbuka even the way you failed, the way you started something, a business or a ministry, ulikuwa unafanya bidii, lakini wanapokuona wanaona ni kama iliisha, lakini wajui kile wajaona ni kurejeshwa kwako. They have not seen your restoration. Even if you feel you are so low, remember this restoration in God.
Pia watu wengi wanajua jana yako. They know how you are believing the tasema ni record sasa, so you are moving behind us, ni rekodi tuko tunainena, unasema ya kwamba anajua rekodi yako, lakini Mungu anaandaa kesho yako. People know your record, yes, but God is preparing your tomorrow. Your future is in God's hand. Na kwa hivyo mpendwa, asubuhi ya leo nasema ya kwamba tunapokuja mbele za Bwana, kanisa, kuna watu wengi ambao tayari wameamua wewe si wewe, unajua wameamua wewe ni nani already, na si labda wa kanisa, hata watu wenu, they already know who you are. Wakikuangalia wanajua huyu achana na yeye. Unajua hata wengine wanakudrop tu, they don't even know who you are. Maana kuna watu wameamua wewe ni nani. Matureitwa tene makiuga wewe ni makũĩ, na wanakaka na hiyo picha yako wakisema tunakujua, sio yule mzee, si ile mam, si ile, unajua hata ingine hata kũrĩ angĩ matarĩ metĩkia atĩ nĩwanenehire mwana kana karĩa karĩaga ona macemania na ukumbuki ukikula matope na sasa kũrĩa ũrĩ warĩaga ndone mũthuri wa kanitha ĩtuo yani maturirikanagia wanatukumbusha, yani hawaoni kama kuna chochote kimefanyika, wameshaamua ni nani. Hata ukikuona uko smart, sema unaona vile siku hizi wanaringa, eti wamera kamundu na vile siku hizi ati anaringa sababu ati unaona ulitia unashindwa sasa nini? Na ni Mungu amekubariki tu, maana ameamua wewe ni nani. Labda ingine anajua kosa moja ulifanya, na nafikiri sasa anajua maisha yako yote. Maana kuna mambo aliona kosa moja labda ulifanya maishani, wanaamua hiyo tunakujua, huyo mtu utamjua. Wengine waliona kuanguka, labda jambo ulifanya hukufaulu, na sasa wanafikiri wanajua kesho yako yote, maana waliona ulianguka hapo hukuweza, labda kuna kitu ulitarajia kikufanyika, na sasa wanajua tunajua maisha yako yote. Wengine wanasikia uvumi, bado wanasikia hata huyo alikuwa anajaribu kitu fulani lakini hakufaulu, labda hata hivi alikuwa, lakini wakalichukua lilikuwa yote nimela mundu kinya maundu matari kuo. Wanasema hiyo kitu alikuwa anajaribu kununua sijui nini plot alikosa, na hata labda huko hata hiyo idea haikuwa, lakini kiuvumi kilitokea. Sasa mmoja wakaona ya kwamba walipoona plot hujasema hujanunua, wakasema hukumu yako juu yako imeisha, usiotaka ya plot oko ndagũrire, hata kama saizi nitoka milioni, hata sitoke milioni 10, kama Mungu amekuamulia kupata plot utaipata, maana Mungu alimetiwi na pesa, si ni ukweli? Hata ile ilikuwa inanunuliwa ngiri 50, hiyo 50 ilikuwa ni shida pale, si ni ukweli? Ikitoka 20 million, God knows how to provide more than 20 million. Because hata wakati mwingine so things are what mtu anakwambia ulifika mwisho. Wengine, lakini sana nasema ya kwamba wao hapa sio wenye kuandika hadithi yako, si ndio? Acio tio makwandika rũgano rwako, wasikuandikia hadithi yako, kwa sababu kuna Mungu ndiye mwandishi wetu. Praise the name of the Lord. God is writing your story. Nimesema ni kumbukumbu, rekebisha kumbukumbu. Imeshatolewa na wengine, wamefanya mahesabu yao, wamefanya ile walisema, walifikiria kile walifikiria, lakini nasema ya kwamba hawa sio waandishi wa hadithi yako. Hadithi yako mwandishi mwenyewe ni Mungu mwandishi. Praise the name of the Lord. Kemenya Ngai no kaandika history yaku rĩ, si unajua kwamba basi safari yako inaendelea kufanya kazi, si anafanya kazi ndani yako sasa, anaendelea kufanya kazi ndani yetu. Mungu aliyekufikisha hapa hajakuacha. Praise the name of the Lord. Mungu aliyefungua milango hata bado sasa ako na uwezo wa kufungua milango mipya katika jina la Yesu. So simwambie jirani yako basi, hadithi yangu bado haijaisha. Tutiugoguo. Oko mandike nĩwathirire haijaisha. Mwĩra rĩngĩ, hadithi yangu bado haijaisha. Rũgano rwakwa ti rũrĩku, ĩtiguo? Najua wengine waliambiwa wewe utaenda mbali. Na ulikaa hapo ukasema uendi mbali. Sasa waliosema hivi waanza kuambia hata kama hapa hapa, ambia moyo wako hadithi yako bado haija. Masamu mwandishi ni Mungu. Ni Mungu mwandishi wa habari hadithi yako, sio wanadamu. Waliku write off, but hadithi yako haijaisha. Praise the name of the Lord. Kisoma Isaia 43. Isaiah 43 verses 18 and verses 19. Verse mbili tu tusome hapo. Isaiah 43 verses 18 and 19. Umemwambia jirani yako hadithi yako haijaisha? Yes. Rũgano rwakwa bado ona nĩ makĩonete.
Hamjaona mazuri yale Mungu anaandaa. Niki? Ni nini wanafikiria ati wanakuandikia ati mambo yako imeisha? Isaiah 43 verses 18 nasema hivi: msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. 19 kwa sababu nasema nini? Tazama, ninatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamutalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Praise the name of the Lord. This is the Lord speaking today to us. Somebody here unaweza fikiria kwamba kwa sababu unapoangalia huo ujumbe huo, angalia kwa makini hiyo verse 18. Mungu ana address nini? Mungu ana address nini? Msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. What is God addressing in that scripture? Anaanza kwa kubadilisha. Yani ukiangalia unaona ile mambo ya jangwa na mambo ya mito haijaanza. Mungu hajaanza kubadilisha hiyo. Anaanza hapo. Mungu ameanza kwa kufanya nini? Haanzi kwa kubadilisha jangwa. Kile Mungu anaanzia maishani mwetu ni kubadilisha mawazo. It is changing our mind. Msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. So God is want to change your situation. Lakini kile ambacho Mungu anafanya kabla ya kubadilisha hiyo hata mazingira yako, bali kabla ya kubadilisha hata yale mambo unafikiria, anabadilisha mtazamo wako. You need to change your perspective. Yaani uanze kuona mambo kwa njia tofauti. Ni kwa sababu gani? Waamini wengi wanaishi katika msimu mpya, lakini wako na mawazo ile ya zamani. Unaona, nasema msiyatafakari mambo ya zamani, maana uko new season, but in your mind you are preoccupied with the things, mawazo ya zamani. So you are even living in a new season, lakini mawazo ni ile ya zamani. Unasema msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Those past of you, hiyo rekodi iliyowekewa, hiyo mambo uliambiwa ni yako, ukaambiwa wewe utaweza, ukaambiwa hiyo hauwezekani kwako, hata wewe hata hiyo usahau kabisa. Lakini Mungu anasema ya kwamba kuna mambo mengi ya zamani labda unaweza kumbuka leo. Si uko nayo hata wewe na niko nayo hata nani. Unaweza kuanza sasa hii, unaweza kumbuka hata kurudia maumivu ya zamani, the hurts of the past, yale mambo yalikuumiza zamani na bado unayakumbuka. Acha kuishi ndani ya kushindwa kwa zamani. Ulijaribu wakati huo ikashindikana. But God says today, msiyatafakari mambo ya zamani. Don't even preoccupy your, unajua kuyatafakari ni kuoccupy. Unakubali kurelive those things. Unakubali kuyaishi tena. Maana mambo unatafakari ni kumaanisha it is already in you. It is things of the past, but as you are living them today. Yaani ni mambo yaliyopita na bado unaishi leo. Na ndio Mungu anasema msiyatafakari mambo ya zamani. Do not relive the things of the past. Ni kwa sababu gani Mungu anasema ya kwamba yeye mwenyewe anasema ninatenda jambo jipya. Praise the name of the Lord. Ninatenda, nasema verse 19, ninatenda jambo jipya. Give me verse 19, nasema tazama ninatenda neno jipya. God is doing a new thing. Praise the name of the Lord. Anatenda siku gani? Tulisema tukisoma hapa. Mimi ni mwalimu kidogo, mnikubaliane nitumie sasa walimu ile nilifundishwa kidogo. Naona jina nina, nitatenda jambo jipya sasa litachipuka. Unaona maneno vinafuatana, nitatenda na ni lini? Ni jipya itafanyika lini? Time frame ni lini? Sasa. Unaelewa mpendwa? Unajua vizuri kuangalia neno la Mungu vile inasema. Anasema nitatenda jambo jipya na si kesho, si hata ninafikiria kama nitafanya, si siku moja, ati one nitafanya jambo jipya. Hasemi labda nitafanya jambo jipya. Hajasema lingine pengine nitafanya. Anasema ninatenda jambo jipya. I'm doing a new thing. Mungu anatenda jambo jipya. Na hata hasemi ni kama yeye, ni kama kwamba hata kama ulioni, mpendo, Mungu anatenda jambo jipya. Hata kama ulifeel in your life, ulihisi ndani yako, bado Mungu anatenda jambo jipya. Na hata kama hakuna ushuhuda unaonekana, yaani ushahidi unaonekana kusema kile Mungu anasema ni Hiki hata kama hakionekani, Mungu anasema mimi Mungu ninatenda jambo jipya. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo Mungu tayari anafanya kazi. Even as we sit in this congregation, Mungu anafanya kazi. Hata kama haionekani, yeye nitafanya njia. Asema tazama, nitatenda jambo jipya. Litakuja lini? Sasa litachipuka. Sasa litachipuka. Na kwa hivyo hata kama ulioni, kama ulihisi, hata kama kuna ushahidi kile ambacho kinafanyika, Mungu ako kazini. Nitatenda jambo jipya. Usikae na mawazo ya zamani. Kumbukumbu lako lazima urekebisha kumbukumbu, rekebisha kumbukumbu yako. Maana Mungu anafanya jambo jipya. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo naposema hivyo, kwa sababu wakati mwingi mambo makubwa ambayo tunapigana nayo si ya shetani. Unajua wakati mwingi we blame the devil for so many things ambazo hata zingine hahusiki. Sure, in fact it does some things and haifanyi si shetani. Lakini unakuta vita nyingi dhidi ya mwamini ni alama ambazo tulipewa. The labels tulipewa. Unajua labeling? Unaona mimi sisi tumeenda mikutano wakubwa na kuna kiti inaitwa reserve. Si unaona kinaandikwa kiti? Hata parking, first parking. Ukienda na gari lako kwa ofisi ile kampuni kubwa, kuna mahali inaandikwa hii ni director. Hata kama wewe una mali ya kuweka gari huwezi kuleta hapo kama si director. Lebo inakwambia hapa ni director pekee anaweza gari lako, usiweke labeling. Unajua hapa okay, unakosa mpaka na hata kama kuna gari. Niliona juzi mahali nilienda, nilete mfano huo. Mtu akatoka na gari lake kule kwa wizara ya afya pale Afya House pale Nairobi. Sijui akajifanya haoni, akakuja akawekeza gari lake mahali mkubwa anaagiza. Anawekeza gari lake. Sasa mimi nikipita nikaitwa, I'm one of the askari, hebu kuja niondolee hii gari hapa. Halifai kwa sababu mwenye hii space ni mtu mbaya sana. Akinikuta hapa itakuwa ni shida. Mimi nilichukua gari hata sikuweka iko na kando utina hata hakujua kuendesha, ni askari wangu anaangalia. Nikachukua gari lenyewe nikaenda nikaliweka mahali kama hii mahali nzuri imewekwa. Na ilikuwa imewekwa parking nzuri, lakini kaka mahali kama hapa kabisa pembeni, maana hiyo space imelabeliwa is for a senior official. Awe ako kama hayuko, hiyo ndio lebo yake. Gari yake iwe hapo kama hakuna space yake ibaki hapo. Sababu ya lebo imeandikwa SSC, kwa SSC hata sijui maana kama vitu zingine hata jue ni nini, ni makodi tu unaona, kila sikia ni mkubwa. So na mimi nakwambia hivi, majina mengine tuliwekwa ya tulizopewa na watu zimetu affect. Wengine wanasema sisi umezeeka sana. Najua kuna watu wanaambiwa hivyo, you are too old, hakuna kitu unaweza fanya, there's no future for you. Mwingine akaambiwa wewe ni mchanga sana, you are just too young, what do you think you can do when you are at this age? Wengine wanaambiwa wewe ni maskini sana, you are too poor to do anything much. Wengine wakaambiwa umevunjika, you are so broken, you are so broke, wewe huna kitu. Na unajua ni lebo, kumbuka ni lebo umepewa. Na ni watu wanakuambia wewe you are too poor to do much in this kingdom. Hata maisha yako. Wengine wanakuambia wewe umezeeka, huwezi fanya chochote. Na wanakuweka hiyo lebo, wanasema utoke mwene mkuru. Na anamalizia hapo. Wengine wanaambiwa you are too young, hakuna chochote unaweza fanya. Wengine wanaambiwa you are too broke, wewe unavunjika, wewe huna chochote, huwezi. Wengine wakaambiwa hapana, wewe uko you are too sinful, you are too sinful. Where you are, you cannot make it in this life. Wengine you are too weak, you are dhaifu sana. Yaani labels zimewekwa wanadamu na wanadamu wengine. Tu muda kifandiko. Kwa hiyo siku hizi imewekwa vibaya sana. Unataka tu na stick hivi, hata hutaki kuweka gum. Zamani tulitumia glue, glue iliisha. Si unaona zinakujaga siku ready to stick. Hivyo tu inakujaga, unatoa karatasi zingine, unawekwa label na unaambiwa tembea. Unakutaka tu labels zinakujaga hivyo. I don't know what people have labeled you. Wamekuandika nini? Na unajua tunazijua, si ndio? Maana anatuambia wewe tugeko wewe. Lakini nasema hivi leo, Mungu ni mtaalamu wa kubadilisha hadithi za watu. Ngai nĩahota gũcenjia maũndũ matu. Mungu ni mtaalamu wa kubadilisha. Maana watu waliweka lebo na wakaondoka. Na ni moyo na maikara kwa ucio tuke ucio ucio huyo tunamjua. Yeye ni mdhaifu sana. Huyo hana uwezo, hawezi chochote. Na wakaenda nyumbani na lebo akimekuweka. Lakini nasema leo tuna mtaalamu mmoja anaitwa Mungu, anaweza kubadilisha hadithi yako. Praise the name of the Lord. Si ndio? Na shetani anataka watu wakumbuke historia yako. Tuwa mendaga, anataka wakumbuke historia yako. Lakini Mungu anataka wa utukufu wake ndani yako uonekane.
Praise God. God wants to see his glory manifested in your life. Lakini wangu nataka watu wakumbuke